Bwana, mambo vipi kwanza?
Safi na kwaje?
Vipi kwema?
Kwema za kupendeza.
Au choki nayo asante.
Ah, niko vizuri kidogo. Nafuatilia bado.
Ehe, leo umefuatilia sasa kikosi cha Young Africans umekiona kimeshinda mabao 4, alama 3 dhidi ya Pamba.
Yeah.
Wao wanasema ndo wamekwenda kuanza ligi leo rasmi.
Ah, wasema imeanza ligi, wanamaliza ligi, lakini kiukweli Yanga bado wanajitafuta mpaka sasa hivi.
Katika maeneo gani?
Katika maeneo gani? Maeneo ya kumalizia kufunga. Yanga bado wanajitafuta kwa sababu ukiangalia mechi ya leo imewasaidia kidogo kutokana na Pamba wenyewe kwanza ni wachanga, alafu cha pili baada ya kupewa kadi nyekundu kama vile washapagawa tayari. Kwa hiyo yote kwa yote, yani kwa Yanga sasa hivi bado yani kama vile ni maji ya jioni, kama jua ambayo inaenda kuzama ndio Yanga sasa hivi. Yeah.
Bwana, tumetazama umesema hawana mastreka kwa maana hiyo.
Mastoka majina mastoka wanao, lakini mastoka fungaji hawana.
Wafungaji hawapo ndio. Ah, nyie mnao?
Sisi tunao akina Ateba kama unavyoona. Nafasi kama zile, yani unakutana na timu kama ile timu dhaifu. Wanacheza tisa ndani. Yani unakwenda golini mara tatu, mara nne, mara tano, mara 10. Alafu wafungaji hamna. Shida kubwa ipo. Simba hawezi kufanya vitu kama vile. Simba baada dakika 2 goli. Yaani uweze kucheza dakika 2 3 golini kwako kuja kuweka kitu. Lazima aweke.
Kwa hiyo mziki wa leo hujauelewa kabisa.
Hakuna mziki. Na mimi leo nimekuja kumwangalia mchezaji wangu yule ambaye nilifanisha kati ya yeye na Chama. Nikasema yeye ni mzuri. Leo nije kumwangalia Pacome.
Nani huyo?
Pacome mimi nilikuwa ninivutia hata kama kipindi Chama yupo kwangu mimi. Japo kwa watu baadhi ya Simba walikuwa wananitenga, lakini nilikuwa nakubali Pacome kuliko Chama. Lakini nimekuja leo nimwangalie Pacome. Hamna kitu kabisa.
Kaingia dakika za jioni lakini.
Hata kama kiingia dakika za kwanza, Pacome sasa hivi naye ashapotea. Sijajua ni ameingia kwenye mfumo wa kina Mabeto au vipi? Maana yake naye kapotea kabisa kama Aziz Ki.
Mfumo wa nani?
Wa kina Mabeto.
Nani kaingia kwa mfumo wa Mobeto?
Aziz Ki kaingia tayari mfumo wa Mabeto, na tushajua. Amepotea tayari.
Mashuti yamepungua.
Sasa sijajua huyu naye Pacome naye kaingia kwenye mfumo wa Mabeto au vipi?
Pengine ushindi waliopata Young Africans huoni inaweza kaleta picha yoyote kuelekea katika mechi ya tarehe 19?
Hakuna picha yote kuitisha Simba. Hakuna picha yote ya kuitisha Simba. Sasa hivi ukiangalia Yanga inakata upepo. Yanga sasa hivi kama nilivyokuambia, nimekuambia sio kupata matokeo.
Mbona inapata matokeo?
Mimi naangalia mpira, siangalii matokeo. Yanga sasa hivi kama ni timu ambayo ipo ngumu kidogo, inajielewa kidogo. Hata hawa Pamba hao angewaacha akaa 11 ndani na 11. Kuna kitu ungekiona. Ila waliwatoa mchezoni kwa kadi nyekundu.
Azam FC walishindwa kuwafunga Pamba.
Nani?
Azam FC.
Ndio maana nimekuambia, yaani Azam FC na Yanga sasa hivi hakuna tofauti. Ni wale wale kama pipo na funiko tu. Utofauti wa rangi tu na wa jezi, lakini ndio wale wale. Hamna chochote kile.
Unamwona Baka lakini anaendeleza kufunga kama anamkimbilia Mashaka hivi.
Sasa ushangae kwa nini anafunga Baka baada ya kufunga akina Dube. Ndio ujue kuna tatizo. Ukiona mpaka anatoka beki, ukiona beki anafunga, basi ujue kumbe kuna shida.
Beki anafunga.
Wafungaji hamna. Yeah.
Kwa hiyo Simba mnatamba sasa hivi mna mastreka.
Tunatama tuna watu. Yaani ukisema Simba sasa hivi Simba ina watu. Yaani kifupi Simba tumejitafuta, tumejipata. Yaani kwa kifupi Simba tumejitafuta, tumejipata. Sasa hivi tunakula mayai. Mayai ya kanga, mayai ya kuku. Nimekuambia tumejitafuta, tumejipata. Yaani kitendo cha bosi kuamua. Kitendo cha bosi Mo kuamua kusema sasa naingia ndani ya Simba kuitengeneza Simba. Sio na Simba. Wakati mnafurahi Mpanzu huyu hapa huyu. Yaani raha juu ya raha.
Mwingine yupo kwenye hati yake.
Nimekuambia mwingine ndio anakuja uko njiani. Achana nao. Kuna mmoja inabidi tumchomoe hapa. Mtoto wa Kizanzibari inabidi achomoke hapa Chamanzi aje Msimbazi. Huyu naye yuko njiani. Ni swala la muda tu. Huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Tamuweza?
Kwa nini tusimweze?
Anataka pesa nyingi.
Ataenda wapi? Shida sio pesa. Ashawekea pesa yake pale. Yaani ni swala la kumaliza mkataba wake hapo Chamazi na kuingia Msimbazi kufanya shughuli zake. Basi.
Umeelewa mkataba wa miaka mingapi?
Yule mkataba anapewa miaka 5. Yule mkataba misimu 5 anapewa ndani ya Simba.
Upande wa Azam ana miaka mingapi?
Hasa bado kama miaka 10 akimaliza tu Msimbazi. Yaani wao mziwie.